Naomba tumdake. Wakimaliza naye TBC hapo hapo namdaka.
Kubaliane kwamba sio rahisi kwa timu kubwa kama hii kwenda kwenye nchi ambayo haina sifa stahili. Kwa hiyo ni ushahidi mkubwa kwamba Tanzania jina letu ni kubwa na tumeanza kutambuliwa na nchi nyingi duniani kuweza kutembelewa. Hii ni timu kubwa ya pili kutoka Ulaya kuja hapa Tanzania. Ya kwanza Everton, sasa imefuatia hii, lakini kwa kweli tumefurahi zaidi kwamba Wahispania hawana tabia ya kwenda nje kutokana na mikataba yao na kwamba ndani ya nchi yenyewe hizi timu zina wapenzi wengi sana, kwa hiyo hawana haja ya kusumbuka. Lakini umeona hivi karibuni Barcelona wameenda Afrika Kusini, timu ya pili nafikiri Atletico Madrid wamekwenda Nigeria, lakini ndio timu ya tatu kutoka Hispania kubwa kuchagua kuja Afrika, lakini wamechagua Tanzania. Kwa nini Watanzania tusifurahi na tusijivunie kwa hilo? Kuja kwao kuna sheria mengi, sio tu mahusiano ya karibu zaidi ya michezo kati ya Tanzania na wenzetu, lakini vile vile utalii. Wenzetu ni watalii sana na hawajazoea kuja maeneo haya Afrika, lakini na uhakika kwa mara ya kwanza tutaanza kupata watalii wa Kihispania wengi, kwa sababu tayari tumeshaanza kuanzisha mahusiano ya karibu nao.
Unadhani ujio wao watatangaza soka letu kimataifa huko nchini Hispania?
Tayari tumeshakuwa na mahusiano, kwa sababu hata jana nilivyokuwa naongea nao wanaongelea kuhusu Watanzania wachache ambao wako Hispania sasa hivi, na leo nao wamekuja na watu wao wanataka kuangalia kiwango cha soka cha Simba. Yote hivi ni vitu vya kuwashawishi kwamba Tanzania kumbe sio Mbwana Samatta tu, wapo wengine. Maana Mbwana yuko huko Ulaya, wanao wanajua kwamba Mbwana anatokea Tanzania, kuna kina Chilunda wanatokea Tanzania, wanaelewa, wameshajua kwamba hii nchi kuna kitu pengine kinahitaji tu kulelewa vizuri zaidi, na ndio maana hata Rais wa Sevilla akawa anasema kuna umuhimu wa kuanzisha, tuanze majadiliano kuhusu kuanzisha chuo cha michezo hapa Sports Academy, Na mimi nitalifuatilia kwa karibu sana hilo.
Chochote cha kuambia wanasimba kwa ujio huu wa Sevilla, watumiaje fursa hii?
Kwanza mimi nitafurahi sana kwanza mpira uishe, tuone wenzetu wanacheza kandanda la aina gani. Mimi nawatakia Simba kwa kweli mchezo mzuri, na baada ya pale tutakuwa na mengi sana ya kujadiliana. Tutakuwa na mengi sana ya kujadiliana, hasa upande wa kutafuta wachezaji. Wenzetu naona kama wanakimbilia sana vipaji, watoto wadogo wadogo, vijana wadogo wadogo, kukua kwenye timu kwa miaka 5 6. Nimeshangaa kuna mchezaji mmoja nimeonyeshwa huu mwaka wa 8. Kwa hiyo ina maana alichukuliwa kwa miaka 16 au 17. Kuna mtoto mdogo mmoja hapa ana umri wa miaka 18, ametoka kwenye academy yao na ni mmoja wa wafungaji wazuri sana. Kwa hiyo tunajifunza kwamba kumbe tunapolazimisha timu zetu kubwa lazima sio na timu za vijana, sio kama tunawaonea, ndio mwendelezo wa timu. Ama sivyo kazi yako utakuwa unanunua wachezaji kwa ajili ya msimu mmoja au miwili tu, na huwezi kuendeleza ushindi kwa namna hiyo. Unaweza ushindi kwa kulea vipaji, unakaa na mtoto anakuja miaka 17, 18, anapofika umri wa miaka 28 amekomaa na timu lenyewe limejisheneza, na huku nyuma wanafuatia wengine. Hapo ndio nakuwa na mwendelezo wa timu. Ili timu lenyewe unaona hata skafu walionipa hapa ni timu limeanza 1890 liko mpaka leo. Sasa leo sisi mara imeanza mwaka juzi tu, watu wamegombania kifurushi cha pesa kimevunjika, lakini kwa kweli tuna mengi ya kujifunza kutoka kwa wenzetu, na Watanzania sasa hivi ndio macho yetu yamefunguka. Kumbe mpira sio burudani tu, sio afya tu, mpira sio ujirani mwema tu, mpira vile vile ni ajira, tena ajira ya uhakika kupindukia. Hawa wachezaji wa Sevilla hawa wanaweza wakatulipa wote ndio mumu uwanjani kwa mshahara wao mwezi mmoja, kwa sababu ndio pesa. Kwa nini Mungu ametupa miguu miwili na sisi katupa mikono miwili kama wao? Kwa nini tusiwe na vijana wa Tanzania na sisi 50, 60, 70, 80 wakicheza soka nje, wanatuletea na sisi huku nyumbani, wanajenga mahoteli, wanajenga. Sisi tunawatakia kila la heri vijana wetu kama wakina Mbwana Samatta na wengine.
Shukrani waziri.
Nashukuru sana, asanteni.